Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump wanatarajiwa kukutana katika siku chache zijazo kufuatia makubaliano yaliyofikiwa kati ya viongozi hao wawili, Ikulu ya Kremlin imethibitisha Alhamisi hii. Taarifa hiyo imeeleza kuwa maandalizi ya kikao hicho maalum yanaendelea, ingawa haikufafanua mahali na muda kamili wa mkutano huo. Kukutana kwa viongozi hao kunatarajiwa kujadili masuala ya nyeti ya kimataifa ikiwemo usalama wa dunia, migogoro ya kikanda na uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu kubwa zaidi hapa duniani. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona mkutano huo kama hatua muhimu kama kurejesha mawasiliano ya moja kwa moja baada ya vipindi virefu vya mvutano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo. Vyanzo vya habari vya kimataifa vinasema kuwa hatua hii inakuja katika kipindi ambacho dunia inakabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo vita zinazoendelea katika baadhi ya maeneo, ongezeko la ushindani wa kibiashara na mvutano wa kiusalama unaohusisha mataifa makubwa. Putin na Trump wanatarajiwa kutumia nafasi hiyo kujaribu kupunguza tofauti zao na kutafuta suluhu za pamoja. Aidha, wachambuzi wanasema mkutano huu unaweza kuwa mwanzo wa ukurasa mpya katika mahusiano mazuri kati ya nchi ya Marekani na nchi ya Urusi, hasa kama utazaa matunda ya makubaliano ya kiusalama na kibiashara. Hata hivyo, wanatahadharisha kuwa matarajio makubwa yanaweza kukumbana na vikwazo kutokana na misimamo mikali ya pande zote mbili katika masuala fulani fulani ya kidiplomasia na kiitikadi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Putin na Trump kukutana rasmi tangu kuanza kwa muhula mpya wa uongozi wa Marekani. Dunia itakuwa ikifuatilia kwa karibu mazungumzo hayo, huku ikitaraji kuona iwapo mkutano huo utafungua njia mpya ya ushirikiano na kuendeleza mvutano uliopo.